Sasa swali huwa ni hili.
Now the question is this.
Kwa nini wote tunatamani kufanikiwa lakini hatufanikiwi?
Why do we all desire to be successful, but we don't become successful?
Kwa nini kila mtu anatamani afanikiwe lakini hafanikiwi?
Why is it that everyone desires to be successful, but they don't succeed?
Ni kwa sababu kuna sheria ambazo mtu anatakiwa kuzifanyia kazi
It's because there are principles or laws that the person needs to work with so that the person can be successful.
ili mtu afanikiwe. Kuna vitu ambavyo mtu fulani anatakiwa vifanye kazi
There are certain things that you need to do so that the person can be successful.
ili huyu mtu afanikiwe. Hapa tuko na mfano wa Danieli ambaye na yeye alijikuta kwenye nchi ya ugeni, kama jinsi wewe na mimi tumejikuta tuko US.
Here we have an example of Daniel, who found himself also in a foreign country, like you and I in the US.
Daniel wakati yuko utumwani
Daniel, when he was in exile, he became very successful.
alifanikiwa sana, pamoja na kuwa mgeni alifanikiwa.
Even though he was a foreigner, but he was very successful.
Yusufu naye pamoja na kuwa mgeni
Joseph as well, although he was a foreigner, in the country where he found himself, he was very successful.
kwenye ile nchi alijikuta, na yeye alifanikiwa sana. Swali ni hili, walifanya vitu gani ili wafanikiwe kwenye zile nchi za ugeni?
The question is, what did they do to be successful in foreign lands?
Na wewe uko hapa Marekani.
And you are here in America.
Hapa Marekani ni nchi ambayo iko open kwa mtu yeyote mwenye kuwa na akili na unataka kutumika, utafanikiwa.
Here in America, it's a country that is very open to anybody who's intelligent or creative and who wants to work. You will be successful.
Na ndio maana marais ambao ni wagombea wote wa hii election
That's why the candidates for presidency in this country, a lot of them, both of them, they are children of immigrants.
wote ni watoto wa wageni. Wangapi mnajua hawa marais ambao wanagombea hapa US wote ni watoto wa wageni?
Do you know that all these candidates of this year, they are children of immigrants?
Si mnajua hivyo?
You know that?
Sio dhambi kusema Donald Trump baba yake alitoka Ujerumani.
Donald Trump, his father was a German.
Kamala Harris ni wapi?
And Kamala Harris, the father, you know.
Unajua eh? Si ndio eh?
You know, right?
Sasa swali ni hili, wao walifanya nini na nini kwenye hii nchi ambayo nyewe wote mko na green card?
And the question is, what did they do? In this country where all of you have green cards.
Donald Trump yuko na green card na wewe uko na green card.
And Donald Trump also had a green card. You also have a green card.
Donald Trump yuko na US citizenship na wewe uko nayo, na wote ni watoto wa wageni.
Donald Trump is a U.S. citizen. You also have your citizenship. And we are all children of foreigners.
Wao walifanya nini na nini ili wafikie hapa kwenye wao?
What did they do to be where they are?
Kuna vitu ambao walifanya, na ndio maana leo nilitaka nije niwafundishe jinsi gani unaweza ukafanya ili ubadilishe viwango vyako kwenye nchi ya kigeni.
There were things that they did. That's why today, I wanted to come and teach you what you can do so that you can change your levels in this foreign country.
Jinsi gani unaweza ukafanya uwe wakala wa mabadiliko.
What you can do so that you can be an agent of change.
Badala kupata bwana iko mwendre.
To have a husband is not easy.
Kama Mungu amekupa bwana wa kutulizana, tulizana.
If God gives you a refreshing husband, be calm.
Unajua wanawake wangapi wako wanalia Mungu usiku na mchana, Mungu nipe bwana, Mungu na mimi unikumbuke tu hapa.
You know how many women are crying day and night, God give me husband.
Wewe bwana, Mungu amekupa bwana wa bien.
God gives you a good
Kumheshimia, kuongea naye kwa heshima.
is to respect her. Is to speak to her with respect.
Mwanaume ambaye anajiheshimia akwaki na fokea bibi.
If you respect yourself, you don't shout at your wife.
Mwanaume ambaye anajiheshimia akwaki na tukana bibi.
A man who respects himself, you don't insult your wife.
Mwanaume mwenye anajua sababu ya kuwa mwanaume, kazi yake ni kununulia mke wake zawadi.
If you know the meaning of being a man, you buy a gift for your wife.
Unampa mke wako pesa za kwenda kujinunulia vitu.
You give your wife money to buy a gift.
Hii ndio kupenda.
That is to love.
Kupenda sio tu grama.
Love is not just word.
Kupenda ni matendo.
Love is word. It's act.
Mwanaume, namna gani unaonyesha unampenda bibi yako?
How do you show you love your wife?
Muda wowote ukitoka, wakati unarudia.
Every time you leave, when you come back, let me tell you, my fellow men, women are like children.
Ngoja niwaambie wanaume wenzangu, wanawake wanakuwa kama vile watoto, wanapenda zawadi.
They like being given gifts.
Mungu aliwaumba kama vile bustani.
God created them like a garden.
Unaona ili bustani yako hiyo inapendeza, Inaomba kuimwagilia mwagilia maji.
For your garden to look good, you need to water the plant.
Sasa ni maji gani ambayo unatakiwa kumwagia bustani yako ambayo ni mke wako?
What kind of water you're going to pour on your plant?
Maji ya kumnunulia zawadi, kumnunulia nguo, kumpeleka ku restaurant chaque samedi anakula.
It's the water of giving gifts, giving her clothes, taking her to the restaurant every Saturday,
Sio kila siku tu kukula mnyumba.
every day eating at home.
Mwe mnapeleka wake zenu ku restaurant.
Take your wife to the restaurant.
Sema amina.
Amen.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.
Nisaidie kusalimia rafiki yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana.
Please greet your friend, tell them welcome to the house of the Lord.
Msalimie mtu mwingine, mwambie umependeza sana.
Greet someone else, tell them that you're looking good.
Basi kama ucheke, sio msalimie na tabasamu ya mbinguni.
That's it. Smile for them with a heavenly smile.
Amen.
Amen.
Amen. Basi tuende kwenye neno la Mungu moja kwa moja.
Let's dig into the Word of God.
Jana tulianza hii semina,
Yesterday we started this seminar.
na hii semina tuliipa jina ya jinsi ya kubadilisha viwango
And our message, we call it How to Change Levels
na kuwa wakala wa mabadiliko katika nchi ya kigeni.
and to be agents of change in a foreign country.
Jinsi ya kuwa wakala wa mabadiliko na kuwa na kubadilisha viwango katika nchi ya kigeni.
How to be agents of change and to change levels in a foreign country.
How to change levels and to be an agent of change.
Namna ya kuwa wakala wa mabadiliko katika nchi ya kigeni.
Na tumetumia mifano ya watu wawili kwenye Biblia
And we gave the example of two people from the Bible.
ambao na wao pia walijikuta kwenye nchi za kigeni
And those people found themselves in a foreign country.
na wakafanya mambo fulani ambayo ilisababisha mabadiliko sio kwa ya kawaida kwenye maisha yao,
And they did certain things that resulted in extraordinary change in their lives.
na ikasababisha pia mabadiliko kwa watu ambao walikuwa wanawazunguka.
And it resulted in change in the people that were around them.
Na hiyo ndio message tulianza nayo jana.
And that is the message that we began yesterday.
Na tulianza kwa kusema hivi: Mungu alituumba sisi kuwa mawakala wa mabadiliko katika maisha.
We started by saying that God created us so that we can be agents of change in our life.
Maandiko yetu ya msingi ni Mwanzo 37
It was our foundational scripture was Genesis 37,
mstari wa 5 mpaka wa 7, na pia Mwanzo 41 mstari wa 38 hadi 46.
verse 5 to verse 7. And Genesis 41, 38 to 46.
Na pia tulisoma kitabu,
And we also read the book.
hatukusoma lakini tutakisoma leo, kitabu cha Daniel
We're going to read today the book of Daniel, chapter 2,
sura ya 2 mstari wa 46 hadi 48,
verse 46 to verse 48.
na tutasoma pia Daniel mstari, tulishausoma Daniel mstari wa 6, sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3.
We'll also read again the book of Daniel chapter 6, verse 1 to verse 3.
Habari za Yusufu na habari ya Daniel.
The stories of Joseph and the story of Daniel.
Habari za Yusufu zinapatikana kwenye Mwanzo 37 kuanzia 37
The book of Joseph are found in the book of Genesis 37,
mpaka ukifika Mwanzo 41 na kuendelea.
all the way until the chapter 41 and continue.
Hapo utapata historia yote ya Yusufu.
There you will find the entire story of Joseph.
Na habari za Danieli tunazipata kwenye kitabu cha Danieli sura ya kwanza,
In the book of the story of Daniel, found them in the book of Daniel chapter 1, chapter 2,
ukisoma chapter 2 na ukiruka tena ukienda kwenye chapter 6.
and if you continue, jump again, you go to chapter 6.
Hicho kitabu chote kinaongelea habari za Danieli, kitabu cha Danieli chote.
That entire book is actually the story of Daniel, written by Daniel himself.
Tunajifunza jinsi Unaweza ukabadilisha viwango
We are learning how you can change your condition, your levels,
na kuwa wakala wa mabadiliko.
and to be an agent of change.
Nataka niulize swali kwanza.
I want to ask you one question.
Watu wangapi wanataka wabadilishe viwango vya maisha yao?
How many people want to change levels of their life?
Mimi nataka kubadilisha viwango.
I want to change my condition.
Mimi natamani kubadilisha viwango katika maisha.
I desire to change the levels in my life.
Kila mtu anatamani kubadilisha viwango.
Everyone desires to change levels in their life.
Kila mtu anatamani awe mtu mkubwa katika maisha.
Everyone desires to become great in their life.
Kila mtu anatamani afanikiwe sana katika maisha.
Everyone wants to be very successful in life.
Sasa swali huwa ni hili.
Now the question is this.
Kwa nini wote tunatamani kufanikiwa lakini hatufanikiwi?
Why do we all desire to be successful, but we don't become successful?
Kwa nini kila mtu anatamani afanikiwe lakini hafanikiwi?
Why is it that everyone desires to be successful, but they don't succeed?
Ni kwa sababu kuna sheria ambazo mtu anatakiwa kuzifanyia kazi
It's because there are principles or laws that the person needs to work with so that the person can be successful.
ili mtu afanikiwe. Kuna vitu ambavyo mtu fulani anatakiwa vifanye kazi
There are certain things that you need to do so that the person can be successful.
ili huyu mtu afanikiwe. Hapa tuko na mfano wa Danieli ambaye na yeye alijikuta kwenye nchi ya ugeni, kama jinsi wewe na mimi tumejikuta tuko US.
Here we have an example of Daniel, who found himself also in a foreign country, like you and I in the US.
Danieli wakati yuko utumwani
Daniel, when he was in exile, he became very successful.
alifanikiwa sana. Pamoja na kuwa mgeni alifanikiwa.
Even though he was a foreigner, but he was very successful.
Yusufu naye pamoja na kuwa mgeni
Joseph as well, although he was a foreigner, in the country where he found himself, he was very successful.
kwenye ile nchi alijikuta, na yeye alifanikiwa sana. Swali ni hili, walifanya vitu gani ili wafanikiwe kwenye zile nchi za kigeni?
The question is, what did they do to be successful in foreign land?
Na wewe uko hapa Marekani.
And you are here in America.
Hapa Marekani ni nchi ambayo iko open kwa mtu yeyote mwenye kuwa na akili na unataka kutumika, utafanikiwa.
Here in America, it's a country that is very open to anybody who's intelligent, creative, and who wants to work. You will be successful.
Na ndio maana marais ambao ni wagombea wote wa hii election
That's why the candidates for presidency in this country, a lot of them, both of them, they are children of immigrants.
wote ni watoto wa wageni. Wangapi mnajua hawa marais ambao wanagombea kwa US wote ni watoto wa wageni?
Do you know that all these candidates of this year, they are children of immigrants?
Si mnajua hivyo?
You know that?
Sio dhambi kusema Donald Trump baba yake alitoka Ujerumani.
Donald Trump, his father was a German.
Kamala Harris ni wapi?
And Kamala Harris, the father, you know, right?
Unajua eh? Si ndio eh? Sasa swali ni hili, wao walifanya nini na nini kwenye hii nchi ambayo nyewe wote mko na green card?
And the question is, what did they do? In this country where all of you have green cards, and Donald Trump also had a green card.
Donald Trump iko na green card na wewe uko na green card.
You also have a green card.
Donald Trump iko na US citizenship na wewe uko nayo, na wote ni watoto wa wageni.
Donald Trump is a U.S. citizen. You also have your citizenship. And we are all children of foreigners.
Wao walifanya nini na nini ili wafikie hapa kwenye wao?
What did they do to be where they are?
Kuna vitu ambao walifanya, na ndio maana leo nilitaka nije niwafundishe jinsi gani unaweza ukafanya ili ubadilishe viwango vyako kwenye nchi ya kigeni.
There were things that they did. That's why today, I wanted to come and teach you what you can do so that you can change your levels in this foreign country.
Jinsi gani unaweza ukafanya uwe wakala wa mabadiliko.
What you can do so that you can be an agent of change.
Sasa hii message tulidivide sehemu mbili.
Now we divided this message in two.
Jana tuliongelea jinsi unaweza ukawa wakala, unaweza ukawa ukabadilisha viwango katika nchi ya kigeni.
Yesterday we spoke about how you can change your levels in a foreign country.
Hiyo ndio ilikuwa message ya jana.
That was yesterday's message.
Unawezaje ukajitoa pale mwile level yenyewe huko
What can you do to remove yourself from the level where you are to reach another level?
na ufike level nyingine? Na nilianza kwa kusema hivi, sisi wote hapa tulipo tuliumbwa na Mungu na mbegu ya kubadilisha viwango.
And we started by saying, all of us here, we were created by God with a seed of changing our level.
Kila mmoja wetu hapa amebeba mbegu ya kubadilisha viwango katika maisha.
All of us here, we are carrying a seed of change.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28.
Genesis chapter 1, verse 26 to 28.
Biblia inasema Mungu akawabariki na akawaambia, zaeni na mkaongezeke.
The Bible says that God blessed them and he told them, multiply.
Maana yake ni kusema nini?
What does it mean?
Mungu aliweka ndani ya kila mwanadamu uwezo wa kuongezeka kutoka pale ulipo kwenda level nyingine.
God put in any human being the ability to increase from one level to another.
Kwa njia nyingine, Mungu akikupa kitu kimoja anategemea uongezeke.
It means that if God gives you something, he expects you to increase.
Ile zaeni na muongezeke,
Give birth and multiply.
be fruitful and replenish.
Zaeni na muongezeke.
It doesn't mean only childbearing.
Sio tu kuzaa watoto.
It means to be fruitful in any aspect of your life.
Inamaanisha kuzaa matunda katika kila hali ya maisha.
Kama unafanya biashara, Mungu anategemea biashara yako Nyingine.
If you are doing business, God expects your business to engender another business.
Ndio maana ya muongezeke.
That means to increase.
Wakati Mungu anamwambia Adamu
When God told Adam, increase, Zaeni.
uongezeke, be fruitful, Mungu alikuwa ameachia vitu vingi mikono ya Adamu.
God put so many things, many resources in the hands of Adam.
Na Mungu alikuwa anategemea Adamu awe na uwezo wa kuviendeleza.
And God expected Adam to have the ability to increase them.
Unataka ujue kwamba Mungu kweli alituumba sisi ili tu tunabadilisha vitu vingine.
You want to know that God created us to change other things.
Mungu baada ya kuumba mwanadamu alimweka porini.
God, after creating a human being, he put him in a garden.
Garden ilikuwa ni pori.
It was just a forest.
Kwenye Biblia hakuna rekodi kwamba Mungu alikuwa amemjengea Adamu nyumba.
The Bible doesn't say that he built a house for Adam.
Sasa swali huwa ni hii.
The question is this.
Je, Mungu alikuwa juu kama mvua itakuwa inanyesha?
Did not God know that it will rain?
Je, Mungu alikuwa juu kwamba jua litakuwa kali?
No, God know that it will be a very strong sun, but he created him.
Lakini alimuumba akamweka porini.
He put him in a forest, in a jungle.
Lakini ndani ya huyu mtu akaweka uwezo wa kujenga nyumba.
But in this person, God put the ability to build a house.
Ndani ya huyu mtu akaweka uwezo wa kutengeneza vitu vyote ambavyo anahitaji kutumikisha.
In this person, God put him, given the ability to create everything that he needs.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Mungu alituumba na uwezo wa kuwa tunabadilisha viwango.
Because God gave us the ability to change levels of condition.
Kama Mungu anakupa kitu kimoja, anategemea wewe ukiendeleze ili ubadilishe viwango vya hicho kitu.
When if God gives you something, he expects you to grow so that you may change your levels with that thing.
Ndio maana Mungu aliumba tu watu hawa wawili,
That's why God created only two people, Adam and Eve.
Adam na Eva. Lakini ndani ya hao wawili akasema mkitaka mubadilishe viwango
But in those two people, he said if you want to change levels
kutoka kwenye kuwa two couples ili mwanze kuitwa wazazi, nyewe wawili inabidi muproduce mtoto.
from being two couples into becoming parents, the two of you need to produce a child.
Kwa sababu Mungu alituumba na nature ya kuwa tunaongezeka.
God gave us the ability to increase, to grow.
Na ndio maana pia wakati Mungu anaumba tu mwanadamu mmoja Adam,
That's why when God created one human being, only Adam,
nataka muelewe kwamba Mungu alituumba na nature ya kuongezeka.
God created us with the ability to increase.
Wakati anahitaji mwanamke, Mungu hakuumba kitu kingine.
When he needed a woman, God did not create something, another human being.
Kwa sababu aliweka ndani ya huyu vitu vingine vitokee kwa huyu.
Because he puts things, the ability to come from this one.
Wakati anataka Eva, aliingia ndani ya huyu akatoa Eva.
When he needed Eve, he came from Adam and removed.
Maana tuliumbwa na uwezo wa kuongezeka.
It means we were created with the ability to increase.
Vitu vyote unavyotumikisha leo, nguo uliovaa, saa uliovaa,
Everything that you are using today, the clothes that you are wearing, the watch that you are wearing,
sio Mungu aliyevitengeneza.
God did not invent them.
Ni mwanadamu ndiye alivitengeneza.
It's a human being who designed them.
Kwa nini?
Why?
Mungu alituumba na uwezo wa kuwa mawakala wa mabadiliko.
Because God gave us the ability to be agents of change.
Kwa hiyo ule uwezo wa kusababisha mabadiliko
That ability to change, to create change, it's in every one of us.
uko ndani ya kila mmoja wetu. Na swali huwa ni hili: kama kila kitu unachokitumia nyumbani kimetengenezwa na mtu kama wewe na mimi,
And the question is this. If everything you're using at home were created by somebody like you and I, the question you need to ask yourself is this.
swali ambalo unatakiwa unajiuliza wewe, wewe ushatengeneza kitu gani ambacho watu wengine watakitumikisha?
What have you ever built that other people can use?
Amen.
Amen.
Na hizi zote nilikuwa nazisema kuwaonyesha kwamba tuliumbwa na Mungu
All this I'm saying to mean that you were created by God
na uwezo wa kuwa mawakala wa mabadiliko.
with the ability to be agents of change.
Sasa jana tuliangalia vitu vitano
Now, yesterday we spoke about 5 things
ambavyo vitakusaidia kubadilisha level yako kwenye nchi ya kigeni.
that will help you to change your levels in a foreign country.
Nataka niwaambie hivi, ni kile ambacho nakijua ndo kitakachokubadilisha kiwango katika maisha.
I want to tell you this. It's that which you know that will help you change your levels in life.
Kitu haujui ni kama usiku.
If you don't know something, it's like darkness, dark night.
Kwa hiyo naomba ukamate hizi kwa wewe ambao kufika jana.
I want you to take these points. You were not here yesterday.
Kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya kubadilisha viwango katika nchi ya kigeni,
There are things you need to do to change your levels in a foreign country.
kama jinsi alivyofanya Yusufu na jinsi alivyofanya Daniel, kama watu wengine walivyofanya hapa US.
Like Joseph did. Like Daniel did. Like other people did here in the US.
Tuko na ndugu yetu Mkongomani alikuja hapa US
We have our brother, a Congolese, came in the US.
mwaka wa 1987, Mukembe Dikembe.
In 1987, his name is Mutombo Dikembe.
Mutombo Dikembe, wangapi mnamjua?
You know, some of you know him.
Si mnamsikia? Ni Mkongomani ambaye alikuja hapa akawa anacheza basketball.
You have heard of him. A Congolese who came in this country. He started playing basketball.
Alifariki hapa kama wiki mbili zilizoisha.
He just died a few weeks ago.
Lakini huyu bwana na yeye alikuja kama wewe na mimi.
But this man, he came here just like you.
Alikuja kusoma yeye.
He came here to study.
Na alikuwa anasoma na University ya Georgetown.
And he was studying in the University of Georgetown.
Kule
In Georgetown,
wakagundua kipaji chake
they identified his gifting,
cha kucheza basket.
his talent of playing basketball.
Alikuja kusoma medical na nini, medical school, medical studies.
He came here to study medicine.
Lakini wakati yuko chuoni wakagundua kitu ambacho kiko special kinaweza kikamtoa katika maisha ambayo haihitaji hata udaktari wake.
But when he was at school, they identified something special that would change his life without needing becoming a doctor.
Leo Mutombo Dikembe ni miongoni mwa mastaa wa basketball hapa US.
Now today, Mutombo Dikembe is among the big stars of NBA in the US.
Jina lake liko kila sehemu
His name is actually in the Wall of Fame.
kwenye nchi ambayo na wewe uko na ID, uko na green card.
In a country where you are living with an ID, a green card, the question I want to answer is this.
Swali nataka kujibu ni hili: naweza nikatumikishaje uraia wangu wa US kujiendeleza mu maisha? Ndio message nataka kuwapa.
How can I use my US citizenship to increase in life?
Najua wengi wenu hamjui thamani ya kuwa na US citizen.
Many of you, I know you don't have the meaning or the importance of having US citizenship.
Wengi wenu mko mnawaza kuwa na green card ya US ni kitu tu rahisi.
Many of you think that it's an easy thing to have a US green card.
Ngoja niwaambie ndugu zangu, mimi nimekaa Europe, nimekaa Germany na nimetembea nchi nyingi sana.
Let me tell you, my brother, I lived in Germany, in Europe, and I've traveled in many countries.
Dream ya kila mwananchi wa hizo nchi zote za dunia nzima
The dream of all the citizens of those countries is to come in the US.
ni kuja US. Kila mtu dunia nzima, unaweza ukatembea nchi zingine zote, Uingereza, Ufaransa, wapi, lakini kama uyafika US
You can travel any other countries in Europe, but if you haven't been in the US, you feel like you haven't traveled yet.
unajiona kama vile uyatembea. Mtu anakuwa anajiconsideration tembea sana tu akifika US.
People, they realize that they have traveled when they come to the US.
Maana hapa ndio mwisho wa ulimwengu hapa.
Because this is like the end of the world.
Sasa wewe uko hapa na ID ya Marekani, citizenship ya Marekani, watu wanalalamika hii nchi bwana.
You are here with your US citizenship, with an American citizenship. He said, this country,
Ndugu zangu, kabla sijaingia kwenye message, naomba utulizane please, utulizane.
my brother, please be calm.
Kuwa US ni opportunity.
Being in the US is a great opportunity.
Ngoja niwaambie, kuwa tu US katika asilimia ya mafanikio.
Being in the US, and in more than the percentage of success, being in the US alone, you have already 50% of success chance.
Kuwa tu US peke yake tayari umeshakuwa na asilimia 50 za mafanikio katika maisha. Mtu mmoja aseme amen.
Say amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Say amen.
Sasa swali ni hivi.
Now the question is this.
Ndio nishakuwa na green card.
Now I already have my green card.
Ndio nishakuwa na uraia wa US.
Yes, I already have US citizenship.
Eske utakula uraia tu?
Now will you eat your citizenship?
Eske utakula green card?
Will you eat your green card?
Nini ninachotakiwa kukifanya ili nibadilishe viwango vyangu hapa US?
What should you do so that I may change my levels here in the US?
Ndio message nilikuja kuwafundisha.
That's the message I came to teach you.
Ili usiwe nabeba tu kikadi kenye akikusaidie.
So that you don't be carrying a card that does not help you.
Mimi niko nasema, nilikuwa naombea mchungaji ubadilishane na mtu mmoja mwenye kuna green card tu, tubadilisha, unipa hiyo tu nikaa nayo tu senka tu yangu.
I'm saying this. And I was telling the pastor, let me change with somebody who has green card. Give me your green card for 5 years.
Unipe ile uraia yako, no mimi siko nayo.
Give me your green card. I don't have your citizenship.
Kwa Afrika kule mimi niko doctor.
You know, in Africa, I'm a doctor.
Na unajua mtu mwenye yuko natoka Afrika kwa kuvisita hapa na kurudia.
You know, someone who comes from Africa to visit here and going back.
Deja wote mshajua niveau yangu kule niko mtu aina gani.
You know my level already. You can expect my level there.
Lakini malgré que bila yote niko kule.
But even though I have all those things there, I desire to come, to have authorization to come to the US.
Niko natamani kukuya US, kupata opportunity ya kukaa hapa US. Sasa wewe uko hapo uko naona tu US hii ni ya mzaa tu.
You're living here, you're just taking it for granted.
Utulizani, utulizani kwa US ni opportunity.
Please be calm. Being in the US is a great opportunity.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Unapenda usikie?
You want to listen?
Niseme nisiseme?
Should I speak or should I not?
Niseme nisiseme?
Should I speak or not?
Mwambie jirani yako leo, mwambie jirani yako leo tutaambiwa vitu.
Tell your neighbor will be told things today.
Sema amen.
Say amen.
Sasa kitu gani unatakiwa kufanya ili ubadilishe viwango vyako?
Now, what should you do so that you can change your levels?
Kitu cha kwanza nilisema kuwa na nia ya kutaka kubadilisha viwango kwanza.
The first thing I said, you need to have the desire for change first.
Ndio kilikuwa kitu cha kwanza.
That's the first thing.
Utamani kwanza wewe mwenyewe kuwa na nia ya kubadilisha viwango.
You need to have that desire to change your life.
Hakuna kitu kitabadilika maisha yako kama wewe mwenyewe haukipendi.
Nothing can change in life if you don't want it.
Hivi ukienda kusoko kununua sukari,
If you go to the market to buy sugar,
utakia naleta vitu vingine vyenyewe kwenda kununua.
will you come and bring other things you didn't buy?
Si mtu anapataka kile kenye anaenda kutafuta.
You find what you're looking for.
Kitu cha kwanza, ukiwa kwenye nchi ya kigeni unataka kubadilisha viwango, tamani kwanza hicho kitu wewe mwenyewe.
The first thing, if you're in a foreign country, you want to change your level, you have to desire that thing yourself.
Mimi sitaki kuendelea kuwa mtu wa niveau moja.
I don't want you to continue in this level.
Inabidi ianze kutoka ndani ya moyo wako.
It must come from your heart.
Kitu cha pili ambacho natakiwa kukifanya ili ubadilishe viwango, uwe na ndoto kubwa.
The second thing that you need to do so you can change your level,
Ilisababishia mabadiliko ya maisha yake.
That's what resulted in the change of his life.
Ndoto yako kuwa na citizenship ya US ni nini?
Your dream for having a U.S. citizenship is what? What is your dream?
Amen.
Amen.
Uwe na ndoto kubwa kubwa za kutaka kuwa mtu mkubwa.
You need to have great dreams of becoming a great person.
Kwa sababu aina ya maisha unayoyaishi inategemea aina ya ndoto ulizobeba za maisha.
Because the type of life that you're living depends on the type of dream that you carry.
The quality of life that you live
The aina ya maisha ambayo unaishi
will depend on the quality of your dreams.
itategemeana na aina ya ndoto ambayo unabeba.
You want to live a big life, have big dreams.
Kama unapenda uishi maisha makuu, unapaswa kuwa na ndoto kuu.
Dream big as you can.
Ndoto kuu.
Because how far you dream
Kwa sababu vile vikuu, namna ukuu wa ndoto zako
determine how far you go in life. Itaashiria umbali gani unaweza ukaenda. Sema amen.
it will determine how far you.
Put the hand together for him is a great interpreter. Amen. Mpigie kwanza makofi, ana interpret vizuri. Sema amen.
Amen.
Kitu cha tatu, niko na virudia kwa haraka haraka kwa wale ambao mlikuwa jana.
The third thing, I'm just repeating very quickly.
Kutambua na kufanyia kazi kipaji chako.
Identify and work on your gifting.
Niliwapa mfano wa Mutombo Dikembe.
I gave you an example of Mutombo Dikembe.
Kenye kilimtangazisha Mutombo Dikembe hapa ni kipaji chake cha kucheza basketball.
What made him to be a celebrity was actually a gift of playing basketball.
Kitu cha tatu natakiwa kukifanya kama uko kwenye nchi ya kigeni.
The third thing you need to do in a foreign country,
Tambua kipaji chako.
identify your dream, your gift.
Tambua kipaji chako na ukidevelope.
Identify your talent and develop it.
Kama uko na kipaji fulani, usikalie kipaji chako chini.
If you have a certain talent, don't sit on your talent.
Maana Biblia inasema hivi, kipaji cha mtu kitamfungulia mtu milango.
Because the Bible says it. The gift of a person will open the doors for him.
Mezali 18 mstari wa 16. Mezali 18 mstari wa 16.
Proverbs 18, verse 16.
Kipaji cha mtu kitamfungulia mtu milango.
The gift of a person, it will open the doors for him.
Kipaji chako ni nini?
What is your gift?
Niliwapa mfano, Huku watu walikuja hapa na kipaji cha kushona nguo.
I gave this example. There are people came here with the gift of designing clothes, a clothes designer.
You are a designer. Kuliko utafute sehemu unaweza ukawa unashona nguo,
Instead of finding an area where they can make clothes, design clothes,
ulikuja hapa wakakuingiza muideology ya company.
there you came here, they got into the ideology of company.
Sisemi kutumika mu company ni kosa,
Working in a factory is not a sin.
lakini kama uko na kipaji cha kufanya kitu fulani, wakati uko unafanya kazi ya company,
But if you have a gift of doing something, when you're doing that job in a company,
uwe na develop hicho kipaji chako huku.
you must also on the side develop that talent.
Unaona hapa, ngoja niwaambie, wanaume wengi wanapenda kuvaa nguo za designer kama nilivyovaa.
Let me tell you this. So many men like wearing these designer clothes like this.
Na wanawake wengi wa kwetu wanavalaka nguo za kushona.
And so many women like wearing those kangas. Yeah.
Swali ni, wewe unajuaka kushona manguo?
And you know how to make clothes.
Kwa nini wao wanatuma pesa Kenya na Tanzania na Kongo kushonewa nguo kule, na wewe hapo unaweza kuwashonea hizo nguo hapa?
Why are you sending your money to Kenya, Tanzania, or instead of making those clothes here?
Usizike kipaji chako.
Do not bury your talent.
Maana kwenye nchi ya kigeni kipaji chako ndio kitafanya wakukonsidere kwenye wanakatala wageni.
In a foreign country, your gift will make people to be considered when they are rejecting foreigners.
Unawaza hii nchi wanajali mtu?
In this country, they don't care about people.
They care about what you bring here.
They care, banajali kila ambao unaleta.
Kitu ambacho naleta hapa unakifanya hapa ndio kitakachokutangazisha.
What you bring here and you make here will make you a celebrity.
Kinachotangazishaka mtu mulimwengu ni kipaji chako.
What makes a person to be known in this world is actually there that person's gift.
Aba waimbaji wote wa injili wenyewe unabayua kwa nini?
All these gospel singers that you know them. Why do you know them?
Ni kwa sababu ya kipaji chako.
Because of their talent.
Kesho ni wewe, kipaji chako ni nini?
The question for you, what is your talent?
Wengi wetu kipaji chetu ni kusengenya sengenyana.
Many of us, our talent is to gossip about people.
Tutumie tu kipaji cha kusengenya sengenya kwanza kuimba.
Use that gift of gossiping, start singing.
Sema amen.
Amen.
Hapa wamama watasema amen tena pale.
Even the mother say amen.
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 Kipaji cha mtu.
The gift of a person.
Kitu cha nne,
The fourth thing,
uaminifu
faithfulness
na kumtii Mungu katika kila kitu unachokifanya.
and being obedient to God in all that you do.
Niko nawaambia vitu ambavyo vitakusaidia kubadilisha level katika maisha ya kigeni.
I'm telling you things that will help you to change your level in your life in a foreign country.
Hivi ndio vitu ambavyo watu wakiviona kwako, hata kwamba uko mgeni,
Those are things that if people see you, even though you're a foreigner,
watu watasema anayefaa kufanya hii kazi ni fulani.
they will say the person who deserves this position is so and so.
Unaona, kwa Daniel alikuwa anatumika kwenye nchi ya kigeni.
Daniel was working In a foreign country.
Amezungukwa na wananchi ambao walikuwa wanafanya nao ile kazi, lakini walikuwa wanamuonea wivu, hawakuwa wanampenda Danieli.
He was surrounded by citizens that were doing that job, but they were jealous of him. They didn't like Daniel.
Lakini mfalme aliona ndani ya Danieli kulikuwa roho ya uaminifu sana,
But King, he saw in Daniel this faithful spirit in him.
na machongezi yote ambayo hawa watu walikuwa wanamletea mfalme, mfalme alikuwa anajaribu kuona.
All this gossip that were bringing to the king. The king was trying to look.
Mfalme anasema
He said, no, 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 this is not true.
hii habari zote ni za uongo, na tutaangalia huko mbele ya safari uaminifu ulimsaidiaje Danieli katika maisha yake.
These stories are lies. And we'll see there further down. How did Daniel's faithfulness help him in his life?
Sehemu yoyote ambayo umepewa opportunity ya kutumika, uwe mwaminifu.
Everywhere where you are given an opportunity to work, be faithful.
Uaminifu utasababisha wewe uchaguliwe hata pale ambapo watu wengine wanafukuzwa.
Your faithful will cause you to be chosen where other people are being rejected.
Na pia jitahidi kufanya vitu kwa viwango vya hali ya juu, ubora, excellence.
Try to do things with a spirit of excellence.
Umepewa kazi, mtu akija kuona kazi ambayo umefanya, acha aseme wow.
When you are given a job, people, when they look at your work, they must say, wow.
Kama kazi yako ni kusafisha, ukifanya usafi, acha watu wakuje kuona ndio hapa palifanyika usafi.
If your job is cleaning, when you clean, people must come and say, wow, this place was clean.
Wangapi mnajua kuna watu ndani ya nyumba, kama ni fulani aliosha vyombo, watu wote mtajua leo ni fulani alifanya vyombo, maana afanyaki usafi kamilifu.
You know how many people who are in the house? If it's somebody who did the dishes, if everyone will know this person cleaned today.
Wadada mko, usiende kule pastor, usiende kule tafadhali.
My sisters, are you here?
Kwa nienda hapo kidogo nitarudia tena.
Let me go back there and I'll come back.
Umepewa kazi nyumbani ya kutandika kitanda.
You are given a job to make a bed in your home.
Acha mtu akiingia ndani ajue hapa kweli mtu alitandika.
Let when the person comes and say, really this bed was made.
Hivi ndio vitu ambavyo vitakufungulia milango kwenye nchi ya kigeni.
Those are the things that will open the door for you in a foreign country.
Hakuna mtu mwenye hapendi vitu quality.
No, there's no one who doesn't want quality.
Mabosi wote, hata kama wewe ni mgeni na wewe ndio unafanya vitu kwa ubora zaidi,
All the bosses, even if you're a foreigner, but you do things properly,
ataacha ndugu zake akubebe wewe, maana anajua wewe ndio utatangazisha biashara yake vizuri.
you will leave other citizens, but will take you because you will do a good promotion of his work.
Lakini kule kazini tunafanya wengine, wakati tuko kazini tunawaza kama vile wanatulazimisha vile,
But at work, what do we do? Some of us, when we're at work, we are actually thinking that we are being forced to work.
ndio vitu tu kutupatupa.
They were just throwing things around.
Wanasema Mungu mwami abanikumbuke hata promotion hata siku moja.
God, they are not remembering me. They're not even giving me promotion, not even one day.
Promotion haikuyaki mu grammaire ya mrefu.
Promotion comes with saying too many things.
Promotion inakuyaka kwa quality ya services zenye unafanya pale unatumikia.
Promotion comes as a result of the quality of your work.
Mtu wa kwanza kuchelewa kufika kwa kazi ni wewe.
You are the first one coming late.
Kila siku wewe ndio unakutaka trafiki mu barabara.
Every day you always have an excuse of traffic.
Na unataka bakupromote.
And you want to be promoted.
Hata wewe ingekuwa company yako ungepromote huyu mtu wa vile.
Even if it was your company, would you promote such a person?
Excellence, mwambie jirani yako excellence.
Tell your neighbor excellency.
Sema amina.
I am.
Mpaka kufikia hapo wangapi mnaanza kubarikiwa tayari?
How many of you have been blessed already?
Sema amina.
Amen.
Nafikiri sitasema vingine ili wale ambao hawakuja jana wa misi.
I will not say everything so that you did not come yesterday, you can miss.
Siku nyingine hautachelewa kwenye ibada.
You will not be late again another day.
Sasa kwa dakika 15 hivyo vitu nilivyoviongea, hiyo ilikuwa ni jinsi unaweza kubadilisha viwango.
Now for 15 minutes, those are things that I spoke about. That was how to change your level.
Sasa leo tunataka tuangalie unawezaje kuwa wakala wa mabadiliko kwenye nchi ya kigeni.
Now today we're going to look at how can you be an agent of change in a foreign country.
Mwambie rafiki yako how to be an agent of change. Museme kwa Kiswahili.
Ambia rafiki yako namna gani ya kuwa wakala wa mabadiliko.
Nawezaje kuwa wakala wa mabadiliko?
How can I be an agent of change?
Sema amen.
Say amen.
Na tutasoma Danieli sura ya 2 mstari wa 46.
We'll look at Daniel chapter 2, verse 46.
Kama ninaenda haraka sana mnaniambia niko haraka sana.
If I'm going too fast, please tell me.
Amen.
Amen.
Lakini mnapenda ujumbe?
Do you like this message? Do you like the message?
Mnaupenda? Vijana ambao mko hapa, unataka kuwa wakala wa mabadiliko katika familia yako,
Young people who are here, if you want to be an agent of change in your family, what should you do?
unatakiwa kufanya nini? Danieli sura ya 2
Daniel chapter 2,
mstari wa 48 mpaka 46 mpaka 48.
verse 46 to verse 48.
Nafikiri tulishaisoma kwa sababu ya muda nataka ninukuu.
I know we read it already.
Amen.
Amen.
Danieli sura ya 2.
Daniel chapter 2.
Ukitaka uelewe historia unaweza ukasoma Danieli sura ya 2
If you want to understand this story, you can read the entire chapter 2
kuanzia nani mstari wa kwanza hadi wa mwisho.
from the first verse to the last verse.
Inaongelea nini?
What does it speak of?
Danieli alijikuta kwenye mazingira fulani hivi.
Daniel found himself in a certain environment.
Unajua kutumika pia kwenye nchi ya kigeni sio rahisi.
You know, working in a foreign country is not easy.
Najua hata nyie hapa ambao mnayapitia sio rahisi.
I know many of you, what you're going through is not easy.
Na ndio maana napenda kusikiliza hii message kwa makini sana.
That's why I want you to listen to this message carefully.
Mfalme aliota ndoto.
A king had a dream.
Imagine uko natumikia mtu anaota ndoto.
Imagine you're working for somebody. They have a dream. That person has a dream.
Mfalme alikuwa very stubborn, msumbufu.
And the king was a very stubborn man.
Anaota tu ndoto yake muusingizi
He had his own dream at night,
bila kusimulia watu ile ndoto yake.
without telling anyone about his dream.
Anataka tu bamwambie, naomba mniambie ile ndoto yenyewe nililota usiku.
He wanted someone has to tell him what is the dream that I dreamed of.
Hata wewe utasema huyu bosi kuna iko
You will say, well, this boss is crazy. He's a crazy man.
kama tu unaweza ukafanya dream yako alafu tuambie sisi tukwambie ile dream.
How can you have your own dream? And you're telling us to tell you that dream.
Kuna utofauti wa kusema eh bana nisaidie interpretation ya hii dream.
There's a difference of telling a person, give me the interpretation of the dream.
Na kuna utofauti ile ya kusema mimi sitakwambia hata dream yenyewe, wewe ujue hiyo dream na utoe interpretation.
And it's different from telling a person, I will not tell you the dream. Tell me the dream and give the interpretation.
Ndio mazingira yenyewe Daniel alijikuta.
That's the environment that Daniel found himself in.
Na mfalme akasema kama mtu anipa interpretation ya dream wote mtauawa.
And the king said, if you're not going to give me the interpretation of the dream, all of you will be put to death.
Sasa Danieli alifanya nini na nini?
Now, what did Daniel do?
Pamoja na hayo mazingira magumu,
That despite this difficult environment,
kuleta solution ya hilo tatizo
to bring a solution to this problem and to change his life.
na akabadilisha maisha yake. Maana Danieli katika utawala wa nani wa Nebukadneza,
Daniel in this kingdom of Nebuchadnezzar,
Danieli ndo mtu wa kwanza kwenye Biblia kutumika na falme kama tano.
Daniel is the only person who worked with about 5 kings.
Ni sawasawa na uwe hapa Marekani utumike na regime tano.
Like you are in America. You work with two governments, 5 governments.
Let's say utakuwa ulitumika na nina na W.
Like you worked with W.
Bush, ulitumika na Obama, ukatumika na Donald Trump, ukatumika na Joe Biden.
Bush, you worked with Obama, you worked with Donald Trump, you worked with Joe Biden.
Ndivyo Daniel alivyokuwa.
That's how Daniel was.
Na Daniel alisababisha mabadiliko makubwa sana kwenye ile nchi ya kigeni.
And Daniel caused so many changes, great changes in that foreign country.
Hiyo ndo habari ya Daniel.
That is the story of Daniel.
Sasa tunataka tujifunze, unawezaje kuwa wakala wa mabadiliko kwa kutumia mfano wa Daniel.
And I want us to learn, how can you be an agent of change? By using the example of Daniel.
Maana tunaangalia Daniel alikuwa wakala wa mabadiliko kwenye nchi ya kigeni na akasababisha mabadiliko yasiyokuwa ya kawaida.
We see that Daniel was an agent of change in a foreign country. And it resulted, it caused great changes.
Na wewe uko hapa US, uko na citizenship ya US, uko na green card ya US.
And you are here in America. You have a American citizenship. You have your green card.
Unaweza ukafanya nini ubadilishe maisha yako, badilisha maisha ya familia yako na maisha ya nchi yako?
What can you do to change your life? Change the life of your family and the life of your country.
Sasa kabla tuingie kwenye hili somo, nataka nianze kwa kusema hivi.
Before going into this study, I want to start by saying,
Kila mtu hapa tulipo amebeba mbegu ya kuwa wakala wa mabadiliko.
every one of us carries a seed of change.
Kila mtu hapa amebeba mbegu ya kuwa wakala wa mabadiliko.
Every one of us carries a seed of being an agent of change.
Amen.
Amen.
Wakala wa mabadiliko ni nani?
What are agents of change?
Wakala wa mabadiliko ni mtu yeyote anayejitokeza kutatua changamoto ambalo linasumbua jamii fulani.
Agents of change is anyone who appears, who comes to resolve a problem that troubles a certain community.
Wakala wa mabadiliko ni nani?
Who is an agent of change?
Mtu yeyote ambaye anatambua
Anyone who identifies or realizes a problem in his own life, in his family, in the community, and in his country.
tatizo katika maisha yake, katika familia yake, katika jamii na katika nchi yake, na anajitokeza kutatua hilo tatizo.
And he appears, who comes to solve that problem.
Qui est l'agent de changement?
Who is the agent of change?
C'est quelqu'un qui a découvert les problèmes qui entourent sa famille, sa communauté et la nationalité.
It's somebody who has discovered the problem that affects his family, his community, and the whole country.
And he stepped out,
And that person comes forward,
he comes out to solve that problem.
and he comes forward to solve that problem.
Swahili.
Na kwa Kiswahili, samahani,
Amen. Who is an agent of change?
anajitokeza kutatua hiyo shida.
An agent of change
Na nani wakala wa mabadiliko?
ni mtu ambaye mwenye anagundua tatizo kwenye maisha yako, maisha ya familia yako na jamii yako, na unaamua kutatua hilo
Is a person that identifies a problem in his own life, in the life of your family, and in the community.
Decide to solve that problem.
Huyo ndo agent of change.
That's an agent of change.
Kitu cha pili, agent of change ni mtu gani?
The second thing, what's an agent of change?
Uwezo wa kusababisha mabadiliko na maendeleo katika maisha yako na ya wengine.
Is the ability to cause change and transformation in your life and the life of others.
Ngoja niwaambie kitu.
Let me tell you this.
Kama unaona familia yenu yote
If you see your entire family,
hakuna hata mtu mmoja mwenye anafanikiwa sana.
there is no one who is really successful.
Kwa upande wa kule nyumbani, ukiona nyewe familia nzima, kwa upande wa baba yako na upande wa mama yako, hakuna hata mtu ashajengaka nyumba.
They're back home. If you see the entire family, from your father's side, from your mother's side, no one has ever built a house.
Hakuna mtu mwenye ashanunuaka nyumba.
No one has ever bought a house.
Hakuna mtu ashanunuaka gari.
No one has ever bought a car.
Hakuna mfanyabiashara.
No one does business.
Hakuna msomi.
There's no one has a degree.
Ujue huyo familia kuko probleme seri.
You must know there's a serious problem in that family.
Halo?
Hello?
Maana yake hiyo familia inahitaji mabadiliko.
It means that family needs change.
Sasa nataka niwaambie, mafanikio unayoyaona katika kila familia
Now I want to tell you this. The success that you see in every family, it is caused by one person.
yamesababishwa na mtu mmoja. Kila familia inakuwaka na Musa wa hiyo familia.
Every family has got a Moses of that family.
Kila familia inakuwaka na Yusufu wa hiyo familia.
Every family has a Joseph of that family.
Kwa hiyo kama uko umetoka kwenye familia ambayo hakuna mtu alishafanya hata kitu kimoja,
If you see, you come from a family that nobody has ever done anything,
wewe ndio mtu wa kwanza hata kukuya Marekani.
you are the first person to even come to America.
Usikilize message, itakusaidia.
Listen to this message. It will help you.
Kama wewe ndio mtu wa kwanza kufanya vitu vyenye watu wengine familia nzima bayafanyaka,
If you are the first person to do things that no one else has ever done in your family,
maana yake wewe ndio agent wa change wa familia yenu.
it means you are the agent of change in your family.
Usikilize message.
Listen to this message.
Kama wewe ndio mtu wa kwanza kufanya kitu chenye hakuna mtu mwingine aishafanya mfamilia yenu,
If you are the only person to do something that no one has ever done in your family,
na kusi ufuate message.
I beg you, listen, follow this message.
Kwa sababu mawakala wa mabadiliko katika familia hawakuwaki watu rahisi.
Because agents of change in families are not easy people.
Kwa sababu wale watu wa kwanza kufanya vitu ambavyo mtu mwingine hajafanya kwenye familia
The first people to do things that no one has ever done in a family.
wanakuwaka kama vile tunaona familia yenu iko hapa chini, wewe ndio unataka kuinuka.
You see, your family is here down there, but you are trying to rise up.
Inabidi wanaelewa hivi, sababu unafanya familia yako iwe yote chini pale,
You need to understand this. What causes your family to be down there?
kuna roho ya umasikini kwenye familia ambayo inakamata watu chini wasiinuke.
There is a spirit of poverty in that family that is holding people back.
Wakati wewe unataka kuinuka, ile roho ya umasikini inakukokota chini.
When you try to rise, that spirit of poverty will bring you back down.
Sasa kama wewe ndio wa kwanza, inabidi usimame kwenye misingi nitafundisha hapa, ili ukifika hapa hivi wasikukokote chini.
And if you are the first one, you need to stand on the foundation of this teaching so that when you reach this level, they should not bring you back down.
Wangapi mnaelewa ninavyosema?
You understand what I'm saying?
Haiko rahisi kuwa wakala wa mabadiliko, kwa sababu utakuwa na kokoto na zile nguvu za familia za umaskini.
It's not an easy thing to be an agent of change, because those powers of poverty will be bringing you down.
Amen.
Amen.
Sasa
Now,
pastor, naweza nikafanyaje ili mimi niwe wa kwanza kufanya vitu katika familia yetu?
what can I do so that I may be the first thing to achieve things in my family?
Kitu cha kwanza, tambua
The first thing, identify or realize
changamoto ambayo inahitaji mabadiliko katika maisha yako na familia yenu kwanza.
the challenges, the difficulties that require change in your family first.
Hautakuwa wakala wa mabadiliko bila kujua kitu gani unatakiwa kubadilisha.
You cannot be an agent of change without identifying that which you need to change.
Tambua, familia yetu yote bafie, hakuna fie mwenye iko naolewa na anatulia mwenye
Identify my whole family. There is no girl who gets married and stays in marriage.
Ni tatizo.
That is a problem.
Mfamilia yetu hakuna mwenye iko napata kazi anatumika hiyo kazi hata si mwa wote wanafukuzwa.
In my family, there's no one who gets a job and stays in that job for 6 months. They have to be fired.
Hiyo ni tatizo.
That is a problem.
Hakuna mtu, watoto wote wakifika tu wakimaliza tu high school wanakatala masomo.
There's no one. All the children, when they finish high school, they give up school.
Uko na watoto 4 wote wamemaliza high school,
You have four children, they finish high school,
hakuna hata mmoja ameendelea kwa university.
but there's no one who went to college, university.
Kuko problem pale.
There is a problem there.
Nyie wote familia mzima, hakuna mwenye anafanyaka biashara na inasimama.
You, the entire family. There's no one who becomes successful in business.
Kuko problem pale.
There is a problem there.
Tambua kwanza hiyo tatizo.
Identify that problem.
Kwa sababu ili uje kuwa wakala wa mabadiliko,
But for you to be an agent of change,
il faut kwanza utambue problem yenyewe unatakiwa ubadilishe kwa familia yako.
you must identify the problem you need to change in your family.
Labda tatizo yako, uko natumika wewe na mke wako na watoto wawili,
Maybe your problem is that you are working, you and your wife, and 2 children.
Vitu katika maisha yako.
You want to change things in your life.
Tambua kwanza matatizo yenyewe yanatakiwa kubadilishwa.
Identify the problem that needs to be changed.
Mtu mmoja asema amen.
Say amen.
Kama uko fille, uko ka garçon, unaona badada yako yote abakumaliza masomo na abaolewi, biko tu kunyumba.
If you are a girl, you are a young man, and you see all your sisters, they didn't finish their studies, and they don't get married. They are just sitting at home.
Deja wewe uanze kuangalia pourquoi badada yangu abaolewi,
Started looking and say, why my sister don't get married?
pourquoi abakumalizaka masomo, pour que na wewe usije kuwa kama wao.
Why they did not finish school? So that you as well, you don't become like them.
Mtu mmoja aseme amen.
Say amen.
Vijana mko mnasikia?
Young people, are you listening?
Kwa hiyo kitu cha kwanza kwenye nchi ya kigeni, unataka uwe mtu wa tofauti na uwe wakala wa mabadiliko.
So the first thing, in a foreign country, you want to be a different person and to be an agent of change.
Tambua matatizo yenye yanazunguka community yako kwanza.
Identify the problem that surrounds, that affects your community.
Kama Babembe biko wanapitia probleme fulani, kama Watanzania wanapitia probleme fulani,
If the Babembe are going through a certain particular problem, if the Tanzanians go through a particular problem, why is that problem affecting them?
kwa nini hiyo tatizo iko na bapata? Tambua hiyo tatizo pour que na wewe usije kuwa kama wao.
Identify that problem so you don't become like them.
Halo, unataka kuwa wakala wa mabadiliko?
Amen. You want to be an agent of change?
Kitu cha kwanza, tambua tatizo linalohitaji kubadilishwa.
First thing, identify the problem that needs to be changed.
Niko nafundisha kuhusu mfano wa Danieli.
I'm giving an example of Daniel.
Danieli kulikuwa na tatizo ya kuinterpret dream ya mfalme.
With Daniel, there was a problem with interpreting the dream of the king.
Wameambiwa mwenye kama muta interpret dream yangu nitawaua nyewe wote.
The king tells him that if you don't interpret my dream, I'll kill all of you.
Danieli alienda akamwambia mfalme, tulia kwanza,
And Daniel told the king, please be calm, king.
tuone nini kinaweza kufanyika.
Let's see what can be done.
Unajua maana ile tulia kwanza?
What is the meaning of be calm?
Ngoja tutatue tatizo ya sisi kutokuelewa ndoto yako ni nini kwanza.
Let's resolve this problem of us not being able to interpret your dream.
Wakati wowote una remarque probleme fulani hata mundoa yako,
Every time you identify a particular problem, even in your marriage,
dawa sio kwanza kwenda kuambia watu wa nje.
the solution is not to go tell people outside.
Kaa chini, tafakari tatizo inawezekana nini nafanya mimi na bwanangu tubebane sana.
Sit down and think, what is the problem that creating trouble between me and my husband?
Muda wowote unaona kuko tatizo, watoto wako hawakusikilizi,
Every time you see there's a problem, your children are not listening to you.
jiulize kwa nini watoto hawanisikilizi.
Ask yourself, why are these children not listening?
Ukishatambua tatizo, ndio utalitafutia suluhisho.
When you identify the problem, then you'll be able to find a solution for it.
Wangapi mnabarikiwa mpaka kufikia hapo?
Be blessed. Amen.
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 Msidharau haya mafundisho, yatawasaidia sana.
Do not neglect this teaching. It will help you.
Ni mafundisho ya maisha yetu ya kila siku.
It's about our daily life.
Sema amen.
Amen.
Kitu cha pili,
The second thing,
unataka kuwa wakala wa mabadiliko.
you want to be an agent of change?
Unataka kuwa mtu wa kwanza kufanya vitu ambavyo watu wengine hawajafanyaka mfamia yenu.
You want to be a first person to do things that no one has ever done in your family.
Kitu cha pili, tafuta mwongozo wa Mungu na umweke Mungu mbele wakati unataka kwenda kutatua hicho kitu.
The second thing you need to do, seek the direction of God and put God first when you're going to resolve that problem.
Kama mfano ndio hapa hapa,
If here, let me tell you, brethren,
ngoja niwaambie ndugu zangu, kama wewe ndio mtu wa kwanza kufanya vitu vyenye hata mtu mwingine hayafanyaka mfamilia,
if you are the first person to do things that nobody has ever done in your family,
zile roho za shetani zinazokamata watu wote wawe chini,
those evil spirits that are bringing people down in your family,
na wewe zitakuwa zinakukokota.
those things will be pulling you down.
Ndio maana unatumika, unasema ngoja nimsaidie kaka yangu mimi niliacha Kongo $10
That's why you are working. And they say, let me help my brother that left in the Congo $10,000 so that he can start a business there.
ili na yeye kula anze biashara porque asiwe ananiitaita.
So that he doesn't call me every day.
Unamtumia $10 baada ya 6 mois akwambia ni makuta yote sione hata infra.
You send him 10,000. After 6 months, I tell you, I lost all that money.
Kuko mapepo mfamii ya umaskini, haitaki mtoke mwiyo umaskini.
There are evil spirits in the family. The spirit of poverty. And I don't want you to come out of that poverty.
Unachotakiwa kufanya, ava umpe mtu pesa ya kapitali,
What you need to do before giving people money for investment,
ombea kwanza makuta yako, mwambie Mungu, hii makuta nataka kutumia huyu bwana nimtoe umaskini, hii makuta isiingie mikono satanike.
pray for your money first, tell God, this money I want to send to this person. Don't allow this money to go into the hands of Satanists.
Unaomba kwanza Mungu, uweke Mungu muvile vitu nataka kuanza kubadilisha vitu kufamie.
You pray God first. Put God in those things that you want to change in your family.
Kwa nini?
Why?
Wale wanaoanza na Mungu wanakuwa na uhakika wa kufika,
The people who begin with God, they have a certitude of achieving, arriving to the end.
kwa sababu wakati wowote ukianza na Mungu kitu, Mungu hakuwaki naachia mtu katikati ya barabara.
Every time you begin with God, son, God will not leave you in the middle of the way.
Unataka kuwa wakala wa mabadiliko, Kitu cha tatu.
The third thing, amen.
Amen. Mnabarikiwa.
Are you blessed?
Huo mnabarikiwa.
Are you blessed there?
Piga makofi kama mnabarikiwa.
Clap your hands if you are blessed.
Kitu cha tatu,
Third thing,
unataka kuwa wakala wa mabadiliko?
you want to be an agent of change?
Jifunze mambo mapya ambayo unatakiwa kuyajua ili utatue changamoto ambazo zinakuzunguka.
Learn new things that you need to know so that you may resolve the problem that are surrounding you.
Jifunze mambo mapya.
Learn new things.
Hakuna kitu utakachokibadilisha bila kujua nini cha kufanya.
There's nothing that you can change without knowing what to do.
Ukishagundua kuko tatizo.
If you identify that there is a problem, the third thing you need to do, after praying God,
Kitu cha tatu, baada ya kuomba Mungu, omba sasa Mungu ni nini natakiwa kukifanya.
now ask God, what is it that I need to do?
Wende after knowledge.
And go after knowledge.
Jifunze vitu gani vinatakiwa kufanyika
Study what are the things that I need to be done
ili nimalize hili tatizo.
so that I may actually resolve this problem.
Jifunze.
Study.
Jifunze.
Study.
Tafuta watu ambao wameshafanikiwa mbele yako
Look for people who have been successful before you so that they may advise you.
wakupe ushauri, kuliko kuwa na wivu mtu ambaye anajua vitu vingi, maana ndo tatizo la walio wengi.
Instead of being jealous of someone who knows more than you. And that is the problem of many people.
Nikimuuliza atajiona bwana,
If I ask him, he's gonna be arrogant.
ataniona mimi ndo wa chini.
He will think that I'm lower, I'm less.
Ndugu zangu, kama unataka kwenda mbali katika maisha,
My brother, if you want to succeed in life,
uende uulize maswali kwa wale watu ambao wamefanikiwa katika eneo ambalo na unataka kufanikiwa.
ask questions to people who are successful in the area where you want to be successful.
Sema amen.
Say amen.
Mimi hapa niko daktari na niko mwalimu wa university.
Me, I'm a doctor. And I'm a teacher, professor at the university.
Nimesoma sana na nimetembea sana.
And I studied a lot. And I've traveled a lot.
Na niko hapa US kwa sababu nimetembea sana pia.
And I'm in America, I've traveled a lot here.
Lakini haimaanishi najua kila kitu.
But it doesn't mean I know everything.
Kuna vitu ambavyo sijui na huwa ninauliza watu ambao wanajua.
There are things that I don't know. And I ask people who know.
Maisha unataka kwenda mbali, jishushe na ujifunze kwa watu ambao wamefanikiwa kwenye maeneo fulani
In life, if you want to go far, humble yourself and study from people who have succeeded in certain areas where you also want to be successful.
ambao na unataka kufanikiwa. Hilo tatizo ambalo wewe unataka kutatua kwenye familia yako, kuna mtu mwingine kwenye familia yao alikuwa na hilo tatizo, ashalitatua.
The problem you're trying to resolve in your family, there are other people in their families, they had the same problem, they have resolved it already.
Wewe muulize huyu mtu bwana, na wewe nilisikia familia yenu mlikuwa na tatizo, wewe ulifanyaka nini?
Go ask that person, I heard that you had this problem in your family, what did you do?
Ndivyo unavyopata uwezo wa kujua vitu ambavyo vitakusaidia na wewe utatue mambo mengine.
That's how you get the ability to know things that will help you to resolve problems.
Nazoea kusema hivi, uwezo wako wa kufanya vitu katika maisha
And I'm used to saying this. Your ability to do things in your life
iko determined na uwezo wako wa kujua.
are determined by your ability to know.
Unaona vitu ambavyo unavifanyia, vitu unafanyaga mu maisha yako, ndio uwezo wako wa kujua.
You know the things that you do in your life? That's your ability to know.
Ukitaka ufanye vitu zaidi ya hapo unapofanya,
If you want to do more than what you do already, you must know more.
jua vitu vingi zaidi. Hata Daniel yeye mwenyewe kwenye Daniel 9 mstari wa 2,
Even in Daniel 9, chapter 2, verse 2.
Daniel mwenyewe alisema mimi Daniel nilijua kwa kusoma vitabu.
Even Daniel says that I acquired knowledge from reading books.
Lakini kitu ajabu hapa, wengi wetu hatusomaji hata Biblia.
And what is so strange is that many of us, we don't even read the Bible.
Hatusomaji hata tukienda kununua television, kusoma tu ile menu ya television.
Even when we buy a television, we don't read that manual, the instructions.
Na ndio maana wengi wetu hapa ile DVD yenye uko nayo, DVD player yako, unajua tu function hizi nne:
That's why many of us, your DVD player, you only know four functions.
ku play, ku forward, ku reverse na ku stop.
You do play, to forward, to rewind, and to stop. That's all you know.
Nani anajua zingine zaidi ya zile?
Who knows other functions?
Lakini ile DVD inaweza ikafanya vitu vingi zaidi.
But that DVD can do great things.
Lakini kwa sababu hatusomaji, hata unaona simu uko nayo inaweza ikafanya vitu vingi zaidi.
But because we don't study, we don't read, even the phone that you have, it can do more things than you do.
Lakini kwa sababu hausomaki manual, haujui mafunction nyingine ya hii simu.
Because you don't read the instruction manual. You don't know other functions of this phone.
Sema amina.
Amen.
Mchungaji leo umetuweza leo. Sema amina.
Amen.
Wangapi wanabarikiwa?
How many of you are blessed?
Hii message mnaipenda?
You love this message?
Tunapomalizia
We're going to finish.
pointi ya mwisho,
The last point.
unataka kuwa wakala wa mabadiliko,
You want to be an agent of change?
kuwa na roho ya ubunifu na ubora.
You need to have that spirit of perfection, of excellence.
Have the spirit of excellency and integrity.
The spirit of excellency, roho ya ubunifu na ubora.
Excellency and integrity and creativity.
Na ukweli, na ubunifu.
Amen.
Amen.
Kitu kitakachosababisha Wananchi wakubebe wewe,
What causes What will cause citizens to take you
waache ndugu zao wakubebe wewe, ni ubora unaofanya vitu,
and leave other citizens is the excellence with which you do things.
ni ule ubunifu ambao unauleta pale ambapo unatumika.
Is the creativity that you bring in your place of work.
Kujitafutia nafasi kwenye nchi ya kigeni sio rahisi.
To create a position for yourself in a foreign country is not easy.
Ni vyenye unafanya ndio vitasababisha wananchi wakubebe wewe, waache ndugu zao.
It's what you do that will cause citizens to leave other citizens and take you.
Unaona, mimi nimesomea South Africa, nchi ambayo hawapendi wageni.
You know, I studied in South Africa, a country that doesn't like foreigners.
Nyewe wote si mnajua habari za South Africa.
You know the stories of South Africa.
Sisi hivi tumesoma katika mazingira magumu sana.
We studied in a very difficult condition.
Kupata hizo scholarship haikuwa rahisi.
It was not easy to get a scholarship.
Lakini kulikuwa kunafika wakati wale wakuu wa madepartment wanasema, lakini kwa nini tuache wanafunzi wazuri ambao wanatangazisha university zetu vizuri
But there came a time that the heads of the department, they would say that why should we leave good students and leave them aside just because they are foreign?
eti kwa sababu tu ni wageni? Kilichokuwa kinafanya sisi tupewe scholarship ni kwa sababu ya ubora wako na ubunifu katika kusoma.
What caused us to receive scholarship is because of our spirit of excellence and our creativity in studying.
Mimi nakumbuka nilipataka scholarship ya kwenda Ujerumani.
I remember I received a scholarship to go to Germany. The person who chose me was a South African professor.
Aliyenichagua alikuwa ni South Africa. Tulikuwa tumeapply ile kitu kama watu 18.
We applied about 18 people, and they were looking for 2 people only.
Walikuwa wanatafuta watu hawa. Cha ajabu,
And what is so amazing,
wa South Africa 16 waliachwa,
16 South Africans were left aside.
walibeba mimi Mkongomani na wakabeba jamaa mwingine wa Zimbabwe.
They chose me, a Congolese, and they chose another Zimbabwean man.
Department ilisema hao ndio wanafunzi bora tulionao kwenye department ambao wanaweza wakawa ambassador wa chuo chetu kule Ujerumani.
The department said, these are the best students we have in the department who can be good ambassadors for our institution there in Germany.
Unataka wakutengenezea mazingira kwenye nchi ya kigeni,
You want to create a good environment for you in a foreign country, for them to leave their own citizens and take you.
waache ndugu zao wakubebe wewe. Jitahidi kuwa mbunifu na hodari katika vitu unavyofanya.
Try to be creative and to be courageous in what you do.
Sema amina.
Amen.
Kitu cha mwisho,
The last thing,
kabla sijaenda kitu cha mwisho, ni wapa andiko la Methali 22 mstari wa 29. Methali 22 mstari wa 29.
Proverbs 22,
Mchungaji, najua muda wetu umeenda, unaweza kunipa dakika 5 nimalize?
verse 29.
Okay. Amen.
Amen.
Hiyo andiko inasema Methali 22 mstari wa 29 inasema, oneni mtu mwenye bidii katika kazi zake atakaa mbele ya wakuu.
Amen.
Oneni mtu mwenye bidii katika kazi zake atakaa mbele ya wakuu.
You see a skilled person in his work. He will take his position before the king.
Halo?
Amen.
Ndugu zangu, muwe wachapakazi na mupende kazi.
You must be hardworking. You must love working.
Pale unapotumika, acha uwe kwenye listi ya wale ambao wanaitwa hard workers.
When you are working, be on the list of hardworking.
Wakati wanataka kupunguza wafanyakazi, mameneja wataona vigumu kukuachisha wewe,
When they want to retrench people, the managers will have a trouble, difficulty
kwa sababu wanajua miongoni mwa watu bora ambao tulionao kwenye company
because they will see that among the best workers in this company, this person is among them.
ni huyo kaka hapa. Wa kwanza kufika mapema kukazi anakuwaka yeye.
He's always the first to come early to work.
Mtu mwenye kwa kina lalamika lalamika mkazi ni yeye.
He's a person who doesn't complain every time.
Mtu mwenye akigusa kitu hivi ukienda kuona kwenye alikuwa anatumikia utaona ni yeye.
When he touches something, you will know that it's him who works there.
Wakati wanataka kupunguza watu kukazi, manager atasema siwezi nikaweza kumruhusu huyu.
When they want to retrench people at work, the manager said that I cannot lose this one.
Kwa nini?
Why?
Ubora wako katika ufanyaji kazi.
Because the quality of your work.
Ubora unaanzia nyumbani.
Quality starts at home.
Kama uko fie, uko kaka kunyumba,
If you're a young girl or young boy at home, they tell you to wash the dishes.
wakikwambia uoshe vyombo, unaoshaka vyombo nusu nusu. Mama akija kuangalia sahani iko tu na mafuta mafuta.
And you wash the dishes halfway. You know, the dishes have got oil in them.
Hata wakati utaenda kwa bwana yako ndio esprit utabeba.
Even when you go to your marriage, that's the spirit you will take.
Sema amina.
Say amen.
Uko garçon munyumba au kwake na tumu au kwake hata una clean, hauwezi uka clean hata carpet.
You're a young boy in the house, you cannot be sent to do anything. You cannot even clean the carpet.
Yaani wewe mwenye mundani uko boss.
In the house, you behave like you're the boss. You own
Na kila mara this African parent, this African parent.
And every day, that our Baba wa Kiafrika, our wazazi wa Kiafrika.
Ndugu yangu, wewe unafika hapa bali hapa ba African parent ndo walikuleta kulikia kama vile begi wewe.
You came in this country. These African parents, they
Uko unafanyia wazazi hivyo.
You may think that you are doing that for your parents.
Wakati na wewe utakomaa, watoto wako watakufanyia hivyo hivyo.
But when you will grow up as well, your children will do the same thing to you.
Sema amena.
Say amen.
Kitu cha mwisho.
The last thing,
Wangapi wabarikiwe?
how many of you are blessed?
Tuishie hapa eh?
Let's end here.
Kitu cha mwisho. Kwaya ndio na kwa wakati inaniambia ongea sasa cha mwisho, ongea sasa cha mwisho. Hapana. Hapana. Kwani ongea kitu kingine cha mwisho? Watu watatumika eh? Sema amen.
Amen.
Lakini mnabarikiwa.
You are blessed. I hope you are blessed.
Tulikuwa tunajifunza vitu ambavyo vitatusaidia kuwa mawakala wa mabadiliko.
We were studying things that can help us become agents of change.
Kitu cha tano,
The fifth thing,
shirikiana na watu
involve yourself with people
wanaowaza namna unavyowaza.
who think like you.
Kama unataka kubadilisha vitu fulani katika maisha,
If you want to change certain things in life,
jiassociate na watu ambao wanawaza mbali.
associate yourself with people who see far.
Watoto wenu wengi wamejikuta wakinywa pombe hapa, wamejikuta wakivuta bangi hapa
Many of your children, they find themselves drinking in this country. Now they are smoking weed in this country because of friends.
kwa sababu ya marafiki. Mme wako amejikuta anakunywa pombe hapa
Your husband found themselves drinking in this country
kwa sababu ya marafiki.
because of bad friends.
Wengi wenu hamfanyi hata business yoyote kwa sababu ya marafiki.
Many of you don't do any business because of bad friends.
Ndugu zangu, nataka kwenda mbali katika maisha.
If you want to go far in this life,
Jitahidi kuambatana na watu wanaowaza mambo makubwa.
try to associate with people who see far, who think far.
Kuna usemi wanasema, show me your friend and I will know who you are.
Wanasema nionyeshe rafiki zako nitakwambia uko nani.
Uwe najiuliza hivi kila siku katika maisha yako.
Ask yourself every day in life.
Hivi hawa watu wote ambao wanakuja kunivisit hapa kwako, wanakuwa wananiongezea nini katika maisha yako?
These people who come to visit me every day, what are they adding to my life?
Jiulize kwanza, kama uko baba na mama mko hapa, wale watu wote ambao wanakutembeleaka kwako kila siku
Ask yourself. If you have father and mother here, all those people always visit you in your home every day. What do they add to your life?
wanakuongezea nini? Ujiulize hivi, eh?
Ask yourself this.
Hivi hawa watu ambao wanapokea simu zao kila siku
These people that I receive their phone calls every day, what do they add to my life?
wananiongezeaka nini? Wengi wenu inabidi mvute namba za watu fulani humu humu kanisa.
Many of you need to remove some people's number.
Sema amena.
Amen.
Kuna watu ambao nataka mubloke namba zao humu humu hivi.
There are people that you need to block their number. Right here, right there in the church.
Ambatana na watu
Associate yourself with people.
ambao watakuendeleza.
People that will push you forward.
Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
The Bible says
Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa tatu.
in the book of Psalm, chapter 1, verse 1 to verse 3.
Anabarikiwa mtu asiyetembea katika shauri ya watu ambao sio wa maana.
Blessed is the person who is not walking in a group of people who are not meaning who are not important.
Napenda mstari wa tatu.
Verse 3.
Inasema hivi mstari wa tatu sasa.
Verse 3 says,
Mtu wa namna hii asiyetembea na watu ambao sio wa maana,
a person who walks with people who are not important,
kila anachokifanya kitabarikiwa.
everything that he does will be blessed.
Mtu asiyetembea na marafiki wabaya, kila kitu atakachokifanya atabarikiwa.
A person who doesn't walk with bad friends, everything that he will do will be blessed.
Uishajiuliza kwa nini haubarikiwi?
Why are you not blessed?
Baadhi ya marafiki ambao unajizungusha nao pia ni maagenti wa shetani kukukipu tu chini.
Many of the friends that you surround with are agents of the devil to keep you down.
Wanaume ambao mko hapa, wanaume ambao mko hapa, kama marafiki zako mkikutana tu ni kuambizane bana, wapi tunaweza tukaenda kubeba box ya pombe,
Many men were here. Many men were here. If your friends, whenever you meet, you tell each other, where can we get a box of beer, alcohol?
au mkikutana bana hivi mtu mwana huko na bibi wa pembeni,
And you ask each other, do you have a girlfriend on the side?
ujue hauwezi ukaendelea.
You must know that you will not progress.
Mwanaume ambaye anatembea nje ya ndoa hawezi akafanikiwa hata ufanye aye.
A man who has a relationship outside of marriage, you will never succeed.
Unaweza ukasema mbona sina shida.
You say, I don't have a problem.
Utaendelea tu kutumika mkampani mpaka siku utakufa.
You will continue working in a company until you will die.
Mwanaume ambaye sio mwaminifu kwenye ndoa hawezi akaendelea.
A man who is not faithful cannot progress.
Sema amen.
Amen.
Na mwanamke naye ambaye sio mwaminifu katika ndoa, mwanamke ambaye heshimii Bwana, hawezi ukaenda sehemu.
A woman who is not faithful in a marriage, a woman who doesn't respect her husband, you can never progress in life.
Sema amen.
Amen.
Ndoa inajengwa kwenye Hivi hata wewe.
The kind of woman, even you.
Wakati Mungu yuko anaona mwanamke wa hivi,
When God sees a woman like this, God says, if I deny the husband to her,
Mungu anasema basi ningemnyima Bwana angenilaumu. Ona nilimpa Bwana, ona vile unafanyia Bwana yako.
I gave you a husband, look at what you're doing to the man.
Badala kupata Bwana iko mwendre.
To have a husband is not easy.
Kama Mungu amekupa Bwana wa kutulizana, tulizana.
If God give you a respectful husband, be calm.
Unajua wanawake wangapi wako nalia Mungu usiku na mchana, Mungu nipe Bwana, Mungu na mimi unikumbuke tu hapa.
You know how many women are crying day and night, God give me husband.
Wewe Bwana, Mungu amekupa Bwana wa bien, handsome, anatumika.
God gives you a good husband, a handsome is working.
Wewe uko unamubeba tu hivi.
You're just taking him like this.
Badala mtulizane.
Calm down, ladies.
Mama, mtulizane ndoa zenu.
Settle down in your marriages, ladies.
Oh Bwana, mimi nitamwacha huyu, nitamwacha huyu.
I will leave this man, I will leave.
Utaenda wapi? Tulizana pale, utaenda wapi?
Where will you go? Settle down where you are.
Tulizana pale.
Settle down there.
Rafiki yangu mmoja alisema hivi, wewe uko Mungu amekupa Bwana, uko anasema nitajitokea.
A friend of mine said, God gives you a husband, you say, I will live.
Huko mu Nouveau Testament wenyewe uko unataka huyo bwana wako.
The New Testament is looking for that husband of yours.
Sema amina.
Amen.
Sema amina. Tuishie hapo.
Let's end there.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Kwa baba
Look for the men, the fathers.
namalizia kwa kusema hivi.
I want to end by saying this.
Ambao mjaoa msikilize mambo itawasaidia.
Those who are not married yet, listen to this.
Msingi wa kuwa na ndoa yenye furaha.
The foundation of having a happy marriage
Hii sio part ya message yangu, Roho Mtakatifu ananiambia tu nikisema.
is not a part of my message, but I'm being led by the Holy Spirit.
Mwanaume kupenda mwanamke inamaanisha hivi:
To love a woman, it means this.
kumheshimia, kuongea naye kwa heshima.
It's to respect her. It's to speak to her with respect.
Mwanaume ambaye anajiheshimia akwaki na fokea bibi.
If you respect yourself, you don't shout at your wife.
Mwanaume ambaye anajiheshimia akwaki na tukana bibi.
A man who respects himself, you don't insult your wife.
Mwanaume mwenye anajua sababu ya kuwa mwanaume, kazi yake ni kununulia mke wake zawadi.
If you know the meaning of being a man, you buy a gift for your wife.
Unampa mke wako pesa za kwenda kujinunulia vitu.
You give your wife money to buy a gift, That is to love.
Hii ndio kupenda. Kupenda sio tu drama.
Love is not just word.
Kupenda ni matendo.
Love is word.
Mwanaume namna gani unaonyesha unampenda bibi yako?
How do you show you love your wife?
Muda wowote ukitoka, wakati unarudia.
Every time you leave, when you come back, let me tell you, my fellow men, women are like children.
Ngoja niwaambie wanaume wenzangu, wanawake wanakuwa kama vile watoto, wanapenda zawadi.
They like being given gifts.
Mungu aliwaumba kama vile bustani.
God created them like a garden.
Unaona ili bustani yako hiyo inapendeza, Inaomba kuimwagilia mwagilia maji.
For your garden to look good, you need to water the plant.
Sasa ni maji gani ambayo unatakiwa kumwagia bustani yako ambayo ni mke wako?
What kind of water you're going to pour on your plant?
Maji ya kumnunulia zawadi, kumnunulia nguo, kumpeleka ku restaurant chaque samedi anakula.
It's the water of giving gifts, giving her clothes, taking her to the restaurant every Saturday,
Sio kila siku tu kukula mnyumba.
every day eating in your home.
Mwe mnapeleka wake zenu ku restaurant.
Take your wife to the restaurant.
Sema amina.
Amen.
Haiko seminari ya wenye ndoa tunaisha pale.
It's not a seminar of marriage that will end there.
Wangapi mnataka tufanye semina ya ndoa?
If you want a seminar of marriage, how many of you?
Sema amina.
Amen.
Tusimame, Mungu awabariki.
Stand up, God bless you. Hallelujah.
Ragadaso pele ya rabo satai.
Hallelujah.
Rikata pale repedo zade. Inua, simama.
Hallelujah. Stand up. Where you are.
Simama tumuombe Bwana.
Let's pray God.
Malango ya mbingu inyeshe, inyeshe, inyeshe.
Asante sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Upendo TV. Ni matumaini yangu ya kwamba uweri wa afya na siku ya leo siku tofauti sana ndugu msikilizaji wa Upendo TV. Na nimejikuta niko sehemu mojawapo ambapo kuna viti mbalimbali, lakini pia kwa hiyo tuna majibu ambapo ni mazuri zaidi, na tuko na mama hapa atakwenda kutuambia. Jambo mama, habari yako?
Jambo baba, nzuri sana.
Asante sana, na naamini kwamba Wasikilizaji wetu wanataka kuweza kujua kwanza wewe ni nani na tuko wapi hapa. Karibu mama.
Asante. Ninashukuru. Mimi kwa majina ninaitwa Lea Nehemia, ni mama mchungaji. Tuko hapa kanisani na hii kanisa yetu inaitwa Global Methodist Church. Kwa hiyo tuko hapa hii maeneo na tulikuwa na mwalimu wetu wa mchana wa leo, alitumika vizuri sana, maana neema ya Roho Mtakatifu ilikuwa juu yake. Mafundisho aliyotupatia ni mafundisho ya maendeleo, maana kuna mafundisho ya rohoni na kuna mafundisho ya maendeleo katika nchi ya ugenini, mahali ambapo tunaishi hapa Marekani, USA. Kwa hiyo ni vizuri sana. Asante.
Asante sana mama. Ndugu msikilizaji mtazamaji wa Upendo TV, umekwenda kumsikiliza mama msema kwamba kama ulikwenda kumsikiliza kwamba mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alitoka hapo South Africa na si mwingine anaitwa Ibrahim Steven, na alikuja hapa kwenye Global Methodist Church kwa ajili ya kuhubiri au kwa ajili ya kuwapasha neno la maendeleo. Na hivyo basi mama, nafikiri kwamba umekwenda kulipokea neno na umefurahia. Naona pia unatabasamu nyingi sana mama yangu. Na hivyo basi wetu tunataka kufahamu mtumishi wa Mungu mlimpokeaje hapa? Mmempokeaje hapa? Ijapokuwa najua kwamba labda wewe sio mama mchungaji, lakini kuna lile ambalo ulilolifanya kwake kwa kuweza kumpokea. Karibu mama.
Asante sana. Tunashukuru Mungu. Mapokezi yalikuwa mazuri kabisa. Tulimpokea mtumishi wa Mungu na yeye ndiyo alikuwa na neno ya Jumapili ya leo, ametulisha. Lakini wakati wa kutoa sadaka kulikuwepo na kipindi cha kutoa sadaka kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Tunasema yani mkate wa njiani, mahali ambapo anatoka South Africa na amefika sehemu ambapo kuna watu wa Mungu, lazima tunyoshe mkono kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Hakika kanisa lilifanya vizuri, waumini walifanya vizuri, sasa wamama walijitoa, wababa walijitoa na vijana pia walijitoa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya moyo mkunjufu ya waumini wetu. Mungu aendelee kuwabariki na kuwafungulia milango ya baraka.
Asante sana mama. Na ndugu msikilizaji mtazamaji wa Upendo TV, mama namheshimu sana, kwa hiyo lazima nimpe heshima yake. Huyu ni mama yangu. Kwa hiyo alitaka aweze kutuambia namna walivyokwenda kumpokea mtumishi wa Mungu. Unajua, nami pia nilikwenda kushuhudia. Hakika wanasema ya kwamba aliye na macho haambiwi tazama, aliye masikio haambiwi sikia. Nilikwenda kuona kwamba kweli kanisa hili linakwenda kuheshimu mtu yoyote ambaye anatoka sehemu mbalimbali au mgeni yoyote tu anapofika hapa, heshima inakuwa ni kubwa. Lakini pia kuna maji ambayo alikwenda kumpa ili aweze kutumia njiani kwa ajili ya kula. Wanasema kwamba moto moyoni pia kinywani. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Upendo TV, naamini kwamba ulitaka pia uweze kujua. Najua pia mtumishi wa Mungu alikwenda kuongea ongea mambo kwa ajili ya mabinti na wavulana, namna wanavyokwenda kukea au kuwatunza wame zao na wake zao. Tungeomba pia uweze kutuambia, kwa sababu kuna wale ambao pia wanataka wafahamu hili, maana najua kwamba message hii wengi wanataka kuweza kuipokea, lakini mama tunaye hapa atatuambia hata machache tu. Mama, karibu.
Asante sana. Asante sana, tunashukuru. Yaani mwalimu wetu alifunza vitu vikubwa sana na vitu vingi vyenye hekima ya kimungu. Baadhi ya mafundisho yake alizungumza ni jambo la wake kuwatii waume zetu. Sisi ni wamama ambao tumeolewa, tuna waume, ni namna gani tunaweza kuwa watiifu kwa waume zetu. Wakati mume akizungumza au akiongea mbele za mke, unatakiwa wawe mama kuonesha utiifu, kuonesha kuyakubali yale maneno ya mume anayokuzungumzia. Ya hayo yalikuwa ni upande wetu wa sisi wa mama. Na hata hivyo alizungumza upande wa wababa, akasema ni vizuri haswa wababa watupende sisi wake zao. Sio vizuri mume kukuwa na maneno ya makali mbele ya mke wake, kuwa na maneno ya matusi mbele ya mke, sio jambo nzuri, sio hekima ya kimungu. Ila wababa wanaombwa kwamba wawe wanatusikiliza, wawe na maneno mazuri mbele yetu. Na alizungumza hasa neno ambalo liliwashika wamama tukafurahi, ni kusema hata siku ya posho moja moja Jumamosi wanatupeleka lunch kwenye hoteli, tunaenda kula, tuna enjoy na waume zetu. Hakika hilo jambo lilitufurahisha sana, hata wamama wakasikia furaha. Na hata kwa mabinti, wabinti waliaswa kwamba waendelee kuwa wanafanya mambo ya usafi nyumbani.
Maana jinsi anavyoendelea kufanya mambo ya usafi ndani ya familia yake, hata wakati anakwenda kuolewa hataacha yale mausia au yale maendeleo ambayo alikuwa anayafanya ndani ya familia yake. Na hata vijana mmeaswa, mmeambiwa kwamba msikuwe mnaacha kwanza majukumu yote iangalie wamama, mabinti. Vijana ni vizuri unaweza kusimama kufanya usafi, kupanguza kwenye tapi, unapanguza, unafanya usafi, unasaidia familia. Kwa kweli mafundisho yalikuwa mazuri na yametujenga na tumeyapokea kwa neema ya Mungu. Asante sana.
Asante sana mama, nafikiri kwamba umekuwa kirefu na wasikilizaji waendelea kutufuatilia. Tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, Syria, Akron, lakini siku ya leo tumetembelea kanisa mojawapo linaloitwa Global Free Methodist kutoka Kentucky, Lexington. Naamini kwamba siku ya leo ni siku tofauti kwako. Kwa hiyo wewe ambaye unatamani kujua mengi kwa ajili ya video hii ya mtumishi wa Mungu Ibrahim Steven, endelea tu kufuatilia Upendo TV, utakwenda kujua mwanzo mpaka mwisho wa namna gani mtumishi wa Mungu alivyokwenda kutoatoa mausia kwa ajili ya ndoa, lakini pia alivyokwenda kuongea kwa ajili ya opportunity au fursa ambazo wale wahamiaji wa immigrant wanayokuwa tayari kuipata wanapokuwa katika nchi hizi za ughaibuni. Kwa hiyo endelea kukaa mkao wa kula na ujifunze mengi. Tambua ya kwamba siku ya leo sikuwa peke yangu, nilikuwa na mama. Taibu kumuita jina, natamani nimuite mama, mani mama, mama mchungaji, mama mzazi. Kwa hiyo mama mchungaji, naomba pia utupe wito wako wa mwisho. Najua kwamba kuna mengi ambayo unayo moyoni, unatamani kuongea mengi sana, lakini tupe tu kidogo ili wale wadau wetu waseme hakika niliposikiliza neno hili mama amekwenda kunigusa moyoni. Wanasema kwamba ongea yako yote, usiache kusema. Karibu mama.
Asante, naendelea kushukuru. Jambo langu la mwisho ni kusema tunashukuru sana kwa ajili ya mgeni wetu, na tunashukuru TV ambayo imetusikiliza na kutuoji. Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwafungulia milango ya baraka. Cha mwisho ni kusema tunawakaribisha na wengine wageni kwenye kanisa letu. Ikiwa Roho Mtakatifu anazungumza na wewe, utuletee ujumbe wa Mungu, karibu sana, na Mungu akubariki na aendelee kukufungulia milango ili siku moja tupate kujumuika pamoja. Asante sana.
Asante sana mama, Mungu akubariki. Na ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Upendo TV, hii ni Upendo TV. Usisahau kucomment, kusubscribe na kulike video zetu. Lakini pia wanasema ya kwamba biashara ni matangazo. Mama, hivi ETV mmeionaje? Lakini Upendo TV mmeifurahia au namna gani? Au tusizidi kuja tena? Tuambie basi mama, kwa sababu kuna wale ambao wanataka waweze labda kusikiliza yale maneno kwa ajili ya TV yetu. Je, TV ilivyokuja hapa mmeifurahia? Maana ndo siku yetu ya kwanza kufika hapa mama, mmeipokeaje TV?
Asante. Kwa kweli hii TV tumeipokea vizuri sana na tunaendelea kuwakaribisha tena siku nyingine, mkipata nafasi tunawaalika tena mje, maana Upendo TV unafanya vizuri sana. Una kijana ambaye anaoji vizuri, anasikiliza vizuri. Mungu akubariki sana baba. Ukaribu tena, hata tukiwa na event mbalimbali tutakuwa tunawakaribisha, tutakuwa tunawaalika, mtakuwa mnakuja kufanya kazi nzuri ambayo mmeifanya leo. Tumefurahia hakika, tunasema wazi kwamba tumefurahia, tumewapokea vizuri na muendelee vizuri na kazi. Asante sana.
Asante sana mama. Tambua ya kwamba sikuwa peke yangu, nilikuwa na mama nani tena?
Mama Lea huyu, tulikuwa na Mama Lea Nehemia maarufu kama Pastor Mukalay, ndo mimi hapa. Asante sana.
Asante mama. Kwa hiyo tunakukaribisha pia na Akron Ohio ufike pale, maana siku ya leo tumekuja huku, nanyi pia siku moja mfike kule, itakuwa inaonyesha upendo. Anasema kwamba ndugu wanapokaa pamoja, wanaponia mamoja, inaleta alama ya upendo, na hii ni Upendo TV. Basi
Mimi kwa majina naitwa Ebinda Sango.
kwa hiyo najua kwamba mama, nafikiri furaha ni nyingi sana siku ya leo.
Sana sana. Yaani siku ya leo tumefurahi sana. Gisi tumefunzwa mafunzo siku ya leo kuhusu watoto wetu, yani tumefurahi na tena tunatamani tena aje atufundishe vya mingi. Ya, tumeshukuru kweli.
Asante. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu kutoka South Africa anaitwa Ibrahimu Steven, alikwenda kuongea mambo mbalimbali. Najua kwamba singelipenda uongee mengi sana, lakini aligusia jambo moja kwamba akasema kwamba kuna wakati wanawake wanavyokuwa wakitunzwa na wamezao, kwamba Wanatakiwa wao wanawapetapeta, eh? Wanatakiwa wao wanapeleka pia restaurant. Kwa hiyo lile swala unaje wewe kwa upande wako, wewe kama mwanamke, je, yuko sahihi kuongea hilo? Karibu.
Yeah, ile swala mimi niliona inapaswa mwanamke uwe mnyenyekevu kwa bwana wako. Usikuwe mwenye kupayuka hivi hivi. Hata kitabu inasema uwe mnyenyekevu mbele ya bwana yako na familia yote mzima. Ndio inatakiwa hivyo. Yeah.
Asante sana. Ina maana kwamba mwanamke umtii mme wako na mme uendelee kumheshimu nani? Mke wako. Hiyo inakuleta alama ya upendo. Kwa hiyo nafikiri kwamba huyu ni mama anaitwa mama nani tena?
Mimi naitwa Mama Thomas.
Mama Thomas kutoka hapa Lexington, Kentucky, na ni mshirika wa kanisa hili la Global Methodist Kentucky Lexington. Ndugu msikilizaji, mtazamaji wa Upendo TV, naamini kwamba hizi ni shuhuda mbalimbali za baadhi ya wanamemba wa kanisa hili la Global Free Methodist Church hapa Lexington, Kentucky, wanaendelea kushuhudia kwa ajili ya namna mtumishi wa Mungu Ibrahim Steven alipokwenda kutoa mahubiri au mafundisho au semina, walikwenda kabisa kuguswaguswa, na ndio maana mama naona ana furaha.
Ya, nafurahi sana sana, tena tunamhitaji aje tena.
Tena aje.
Karibu tena. Nakupenda, ukaribie.
Asante sana mama. Kwa hiyo basi naomba kwamba uongee neno lako la mwisho kwa wale ambao wanaendelea kutufuatilia kwa hili ambalo ulilokwenda kuliona hapa. Kipi ambacho unacho cha mwisho wewe kama mama, wewe kama mzazi, kwa wale wanandoa ambao wanakuwa hawatii wake zao au hawaheshimu wame zao, wewe kama mama unalichukuliaje hili? Unatoa ushauri gani? Karibu.
Yeah. Mimi kama mama nawapatia wa mama mashauri wawe watiifu kwenye waume zao. Hata kitabu ndo kinasema uwe mtiifu kwa mme wako. Ndo mashauri yenyewe nimewapatia hiyo. Asante.
Pia anaweza pia akasema tena jambo. Mama ana furaha sana.
Furaha siku ya leo. Tuna furaha sana. Sisi wakina mama tumefurahi kabisa, tunashukuru, tunasema tena mgeni karibu, na wengine wenye kwa mumaseti tunawakaribisha. Hapa ni Kentucky Lexington, mkaribie sana kwenye kanisa letu la Global Methodist. Asante sana, tunashukuru mtangazaji wetu, Mungu akubariki.
Asante sana. Nami pia nimesema asante kwa kuwa mmenipokea vizuri. Mungu pia awabariki mama.
Asante, asante.
Bye bye.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.